The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa Wakenya, and I am setting this final warning to them, ya kwamba sasa mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mkuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Na mkiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business in Kenya. Mnajifanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana. Mwenye anachimba anaona hii video na anajijua. Na anasema ati anataka kutumia pesa ya umma ajijengee railway ya kuendea mafuta yake yenye ni yeye anachimba. Atumie pesa ya umma kutengeneza railway, sio kusafirisha watu wa Turkana ama kufupisha safari kwa watu wa Turkana, kubebea yeye mafuta yake. We must differentiate between personal ambitions to be the wealthiest person in Africa and the aspirations of our country. Jana nimepata wakati nikasikiza viongozi wa nchi jana wakiwa pale KICC. Wanasema iko kitu wamezindua juzi inaitwa National Illegal Borrowing Fund. Na hiyo kitu, the only thing they want to do with it is to borrow more money. Unfortunately for them, I want to tell them, muongee kizungu yote, lakini Kenya sasa hakuna mtu wa kudanganya tena. Jana mlikuja mkasema ati, oh, we are signing this National Illegal Borrowing Fund, wanaita National Sijui Infrastructure Fund. Wanasema tumeisign kwa sababu tunataka Kenya iache kukopa. Na nikasikia kiongozi kwa mdomo yake anasema ati this is the end of borrowing. Yet we have currently in parliament a budget policy statement ambayo imepitishwa ya serikali yenyewe, ambayo wameweka pesa watakopa this financial year ikianza ni 1.2 trillion shillings. Na ni mwaka ikianza, ikiisha they'll have borrowed more than 1.5 trillion Kenya shillings. I want to ask you guys, you are here pronouncing the microphones in Nairobi. Oh, tumeleta hii National Illegal Borrowing Fund kwa sababu hatutaki kukopa. In your own budget this financial year, you have 1.2 trillion. How do you want Kenyans to believe you if even what you are saying, unasoma hapo, ni uongo imeandikwa? That currently Kenya is borrowing. Na munisikiza vizuri. Kenya saa hii inakopa 1.25 trillion Kenya shillings every year. In the entire time of President Mwai Kibaki, the entire 10 years, he borrowed only 1.2 trillion in 10 years. Akajenga hizi mambo yote tunaona hapa Kenya. So we are borrowing in every single day 4 billion Kenya shillings Kenya. Na hiyo sijahesabu ile tumekopa kulipa deni. Munisikize vizuri. Hiyo nasema 4 billion per day ni net debt. Sijahesabu ile pesa unakopa Equity kwanza kulipa Shylock. Hiyo sijahesabu. Na hesabu after hiyo ile umekopa ya juu. 4 billion every day.
Now you want to start another fund. Na hiyo fund wanasema for every 1 shilling they want to borrow another 12. Na wanatupea kizungumiki ya kitu inaitwa PPP, ambayo National Treasury wanapeana barua inaitwa letter of comfort. Meaning kama hiyo project haitafanya kazi, hiyo inakuwa deni ya nchi. So we want to continue borrowing 4 billion per day as we are doing and over 1.5 trillion every year. Na hiyo hatufungi hiyo kitabu ya kukopa, inaendelea. Sasa tunafungua ingine hapa kando. Sasa kukopa trilioni ingine 5 kwa kando. Mimi najiuliza kwa viongozi wetu, nani amewaambia Kenya inaenda pahali? Ya kwamba unabebesha Kenya mzigo, mzigo ambayo it is breaking the back of our republic. Naona viongozi wanajipiga kifua tena jana Nairobi, ati oh, sports fund imekuwa hii Kenya for I don't know 20 years. It is also a lie. The current law of sports fund ni ya 2018 na the initial one ni ya 2013. Ya 2013 wenye wako serikalini pia wao walikuwa serikalini, na wanakuja kutuambia ati hawajui pesa ya sports fund ilienda wapi. It is Kenya who should be asking you, nyinyi ambao mko serikalini, mlipeleka pesa ya sports fund wapi? Sasa wanakopa pesa. Hebu sikizeni hapa, hii Kenya iko na maajabu. Ati tunajenga stadium. Sasa tunajenga stadium na huyu ni kiongozi anashika microphone anaambia raia ati wanakopa 44.5 billion Kenya shillings. Ilikopwa last year ati ni ya kujenga stadiums. Wakapeleka bank kama collateral pesa ya sports fund, waka raise bond ati mkopo ya 44.5 billion Kenya shillings in 15 years Kenya will pay interest rate alone of 100 billion shillings. Na mtu anakuja anaongea ati apigiwe makofi na Wakenya. Kenya cannot continue to be mismanaged in this manner. Kama tumekaa tunaweka the future generations of Kenya katika hatari. Ya mwisho, serikali imepeleka hisa inaitwa Kenya Pipeline pale katika soko la hisa. Na mimi nilianza kuuza hisa nikiwa first year in campus kwa kampuni ya Ngenye Kariuki, yule ni neighbor wetu pale Geitwa. Kampuni ya Ngenye nilianza kufanya kazi hapo kama stock broking when I was first year. So when I talk about hii mambo ya shares, si mambo nimesoma kwa kitabu. Ni mambo nimefanya since I was a first year in campus. It is the first time in the republic we have seen an IPO inauzwa hisa shilingi 9 ambayo by jana ilikuwa ianguke, ati the government itself is supporting the share price through creating an artificial demand. It is the first time you have seen that. Ya kwamba serikali yenyewe ina force NSSF wawekeze pesa ya wafanyikazi kwa hisa, wakanunua shilingi 9 ambayo shilingi 9 inaanguka chini ya shilingi hiyo 9. Wewe uko serikali hukununua hiyo hisa, una force pesa ya wafanyikazi inunue hiyo hisa. Sasa wako katika taratibu ya kupoteza pesa ya wafanyikazi. What are you going to tell the Kenyan people? And then I see the chairman wa, naona chairman wa Nairobi Securities Exchange jana anasema, oh, don't politicize the NSE. Hii soko letu la hisa. Walikuwa Nairobi wamevaa masuti kweli kweli. Hata leo mimi nikaona nivae suti hata mimi sasa. Hata nikitoka hapa nakimbia mbunge kuongea mambo ya Safaricom, pia hiyo ni mambo ingine. Naona huyo chairman anasema ati, oh, let us not politicize the NSE. I want to tell the chairman of the NSE, my brother, nilikusikiza na nikaona you are a civil person, you are a respectful person, but I want to save you next time. Don't hold the mic and tell Kenyans about politicizing NSE. The people who are politicizing NSE were right there in that hall and you are seated close to them. Go and whisper to them. Tell them, hata kama tunaleta ukora katika Kenya, tuachane na soko la hisa. Wewe chairman wa NSE ukiwa chairman, it is the first time in Kenya we have seen an individual camouflaging as a Tanzanian, a Kenyan, and buying cement companies. Ati ya kwamba sasa simiti ya Kenya ile mlikuwa mnajua yote Majina yake yote. Hizo kampuni imenunuliwa na mtu anajifanya ati ni wa regional investor, lakini huyo ni Mkenya mnaonaga kila siku. That is what politicizing the NSE is. Politicizing NSE ni kununua hizo kampuni za simiti, you politicize them, you come and lie to Kenyans, it's a Tanzanian and it is you. The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa Wakenya, and I am setting this final warning to them, ya kwamba sasa mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mkuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Na mkiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business in Kenya. Mnajifanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana. Mwenye anachimba anaona hii video na anajijua. Na anasema ati anataka kutumia pesa ya umma ajijengee railway ya kuendea mafuta yake yenye ni yeye anachimba. Atumie pesa ya umma kutengeneza railway, sio kusafirisha watu wa Turkana ama kufupisha safari kwa watu wa Turkana, kubebea yeye mafuta yake. We must differentiate between personal ambitions to be the wealthiest person in Africa and the aspirations of our country. We have to differentiate that. Wewe endelea na ambition yako, tajirika, lakini wacha nchi ya Kenya pia iende kwa mienendo yake. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Na mũthenya ũngĩ atĩ marauga atĩ nĩ ndĩraria ĩ, atĩ ndĩrathiĩte Kahũra atĩ makauga ndikũhingũra wabici, atĩ njũke kũhingũra TVET ĩno mauge ĩhĩ anga mheshimiwa ndakũhingũra. Ndĩrahũrĩrwo thimũ ndĩrerwo ĩ andũ aya rĩ ĩ marauga anga ndũgũka kũhingũra. Ndĩrerwo nĩ arici hau. Ndĩramera mere ona ndĩ njĩra ndĩ hakuhĩ gũkinya. Tũrathiĩ tũrahingũra nyamũ ĩyo wabici na nĩ ĩraruta wĩra. Na tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ magĩte mangĩikĩria tũguoya tũu bani bani, mamenye niĩ gũtirĩ maũndũ itarĩ ndona. Rĩu nĩ atĩa mũndũ atonete rĩu gũkũ? Te wĩcirie ũrandũmĩra thigari. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndatũmagĩrwo thigari nginya 300. Rĩu tiga matatũ, ona tũma thigari 1,000. Mimi hakuna mtu atatisha mimi. And we have been becoming decent and civil. Lakini tumeona for patriotism's sake, for the sake of our country, we cannot let this level of greed to continue unabated. Because tutapeana heshima hapa tuseme, oh, hatutaki kuongea mambo ya huyu ama huyu. Wakati tutaongea hakutakuwa na Kenya ya kuongea maneno yake. We must stand up to be counted ya kwamba hakuna mtu ataharibu Kenya kama tunaangalia yeye kwa macho. Hakuna. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Tũnyorokie kĩharũ. Tũnyorokie kĩharũ. Kĩa nginyie hau. Cikwenda kahora kahora. No mamenye tigo ũguo maratũma thigari, ona tũtirĩ tũrambĩrĩria kwaria. Ona tũtirĩ tũrambia rĩrĩ.
Warm up. Ona tutire turekira kiratu gĩa kũingĩra kĩharo. Matuonete ũtukũ nĩ makũmenya nĩ ithuĩ twarĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ makũmenya twĩkuo thaa ici. Na vitizo icio mararehe nĩ maciĩkĩre hamwe gĩkabu gĩothe. Vitizo icio anga gũtũma gwa ngaũ matige gũtera andũ mathaa, maciĩkĩre gĩkabu kĩmwe vitizo icio ciothe macirehe ciĩ hamwe tũcitirwo nacio once and for all. Na gũtirĩ mũndũ atĩ wa Kenya atĩ mũndũ nani unatisha nani mtu amesomea hapa Kiambugi. Sasa mimi nataka munisikize sasa, namalizia. Kuna request imepeanwa na president wa hii shule. Na unajua mimi kama kiongozi pedagi kuongea mambo haijawekwa kwa ratili vizuri. Sasa tuko na hii block, tuko na Mwai Kibaki, na sasa tuko na workshop ile mumeona pale chini. Tumejenga hizo kazi zote. Na kuna mambo imeombwa mengi ile na kumbuka off nitasema. Tukianza na ya chief, chief kwanza tuwekee yeye maji. Richi ushike pahali. At least chief tumwekee maji. The second thing, he. Nimeambiwa yuko rafiki yangu wako hapa, nitamuita atusalimie. Ah, mnamjua? Sawa, wacha nimalize. Very good. Hey, horo anga nĩ ũrathiĩ wagĩrĩte we. Niĩ ndĩrakĩona maũndũ maikarĩte raini mũno. Kana inyuĩ mũrona atĩa? Gũkũ inyuĩ mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Hey, haya. Sasa thikĩrĩriai, tusikize sasa hata TVET. Sasa hapa TVET nataka mjue ya kwamba this being our brainchild, Kiharu Technical and Vocational College, I want you to know this, will never let you down. Wanafunzi wote wa hii TVET, Bwana Wahungu, wewe ujue shida yako ni shida yangu. Na ndio maana ukinipigia simu hata kama ni usiku tunaongea. And I am glad hata Bwana Nyota amesema there is no other TVET ilianza na Kiharu Technical. It's like 2 or so years ago ambayo iko na over 2000 students. Hakuna. Hakuna iko na block kama ile ya Mwai Kibaki. Mwingi iko tu na hii block. Sasa tuko na Mwai Kibaki, tuko na workshop, tuko na kabro, tuko na maua huku, hata maembe iko, ukichoka unatoa moja hivi. So katika TVET kuna pesa kidogo nimekuja nayo ya kusaidia tuendelee kupata practical courses yetu vizuri. Ikaratathi kau gathire kweri chitarehera karatathi kau. Bwana Wahungu tafadhali kuja. Omondi hata wewe kuja. Na hata na kuna your friend anaitwa James anakujaga kila pahali. James. Hata wewe kuja. Nataka niwapee check. Na musikize nia hii. Nataka mnunuliwe some equipment. Mwalimu alikuja nikamwambia kwa awamu ya kwanza we buy some equipment za kusaidia nyinyi mambo ya practicals. The first thing, watu wa electric, mnajua zile vitu mnatumia, mnaita equipment and machines ama ni those ones. So electrical electronic engineering tutaanza kuwanunulia ya 700,000 na pesa nimekuja nayo. Hospitality department ya 700,000. Ya automotive engineering kwanza hiyo niwache kidogo. Cosmetology department ile ya kuweka nini nini hiyo mnaelewa. Tumekuja na